Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Lia, mwanangu lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Lia.
Kazi nimepata, lakini nusu nimepata, nusu sijapata, kwa sababu nazidi kuchanganyikiwa na nazidi kupata maswali. Kule kwa yule tajiri nimemwambia mama yangu amefariki, amebaki baba tu. Baba yangu mwenyewe ni mkojani, ni mkorofi, siwezi kumleta anisaidie wala hawezi kuwa mdhamini wangu. Nazidi kuchanganyikiwa, nifanye nini mimi? Okay, yes.
Bado naishi Chandimu. Ndimu. Wewe ulikuwa wapi?
Kwanza mzee wangu hapo nianze na salamu. Shikamoo.
Uanze na salamu hapa, unahutubia jukwaa. Wewe mwana mashairi. Mama yako nimekutana naye anakutafuta wiki nzima nyumbani haupo. Wewe una ukubwa gani wa kuondoka nyumbani kwenu? Mbona unataka kumuua mamako na pressure? Umeanza kuvuta bangi? Unakaa magetoni sasa hivi? Wewe mtoto usitutafutie matatizo. Jana tumetangaza mpaka katika misikiti. Tumepita huko kwenye vituo vya polisi. Tunakutafuta wewe. Huku umetokea wapi? Na umekuja kufanya nini huku? Au ulitekwa?
Tukae basi tuongee mzee wangu.
Tukae wapi bwana na wewe? Ulitekwa?
Tukae tuongee.
Hakuna haja ya kuzungumza. Huu mguu wako ulokuja hapa, changanya mbaliga, nenda nyumbani kwa mama yako. Sasa hivi. Tusigombane. Unanielewa?
Tukae kwanza tuongee mimi na wewe.
Wewe utaongea nini mimi? Nasema nyanyua mguu wako nenda nyumbani kabla sijakutibua mangumi. Nenda nyumbani bwana.
Mimi bwana nyumbani siendi. Ila ninachokitaka ni maongezi kati yangu mimi na wewe. Unajua unaweza ukawa unaongea lakini hujui kitu gani unakiongea. Mimi mpaka naondoka pale nyumbani kuna sababu za mimi kunitoa nyumbani. Kwa hiyo naomba tukae chini dakika moja tu tuweze kuongea mimi na wewe.
Kwa hiyo nyumbani uendi?
Kwa kweli hiyo utanisamehe, siendi mzee wangu.
Lia mwanangu lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia.
Da. Sandimu, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa sana. Yaani sio kukuelewa ile juu juu tu, hapana. Wenyewe wanakuambia ile in deeply, ndani kabisa.
Ndani kabisa. Na ndio maana hapo hapo mimi maisha yangu nilioamua kuishi sasa hivi ni kama kuku wa kupandikiza. Yaani namaanisha broiler. Ni mtoto ambaye kama vile sina wazazi. Kwa sababu mzee wangu yeye kanuia shari na mimi nimetaka shari vile vile.
Mimi nikushauri kitu kimoja. Wenyewe wanasemaga kwamba mzazi akosei.
Kweli.
Mzazi wako ni mzazi wako tu. Sema baba yako maamuzi aliyochukua ni mapema mno. Wewe bado mdogo. Umri wako sio wa kutoka nyumbani kwenda kugalauka, kwenda kujitafutia. Utakuja kuingia katika makundi ambayo sio. Mwisho wa siku utaishia Segerea, utaishia kwenye mambo ambayo sio sahihi, unaweza ukaja ukauliwa. Kwa hiyo ni mlaumu sana bwana Mkojani.
Niambie.
Baby, nikwambie kitu. Nashukuru sana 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 kwa kunileta nyumbani kwako. Maana hii imenipa moyo pia nione kuwa unanipenda kweli na una upendo wa kweli.
Nahitaji wewe sasa uwe kwako hapa. Si umeelewa Bushra? Oh. Kuna mtu mimi nakaa naye, yupo rafiki yangu mmoja ndio analinda linda hapa maeneo haya. Si katoka ameenda wapi? Uko unajua mimi ni muhuni.
Ulikuwa niamini lakini mara kwanza.
Nilikuwa nahisi wewe ni kama wengine tu. Maana baby, unajua mimi nilishaumizwa sana na mapenzi sana. Kuna wakati nilitamani hata kujiua.
Na yule ana matatizo toka utoto.
Nasikia kipindi anasoma alikuwa kwenye shati lake la shule kuna nembo nyekundu hapa.
Alikuwa nazo mbili, lebo nyekundu mbili, huku na huku. Yaani yeye ndo alikuwa kiranja wa wagonjwa wote shuleni. Na ugonjwa wake ulitokana na matatizo fulani, alimtaniaga chizi. Yule chizi alikuwa anaitwa Bichkoma. Yule Bichkoma aoge.
Oh.
Kwa hiyo sasa ile mwili wake unakuwa kama una magamba magamba, ili kono pia lile na magamba magamba. Kwa hiyo yule alienda kumwambia tulikopo wote. Nikamwambia bwana, Mkojani yule jamaa pale anaitwa Bichkoma chizi. Akasema, "Ah, wewe kwa nini unamsema mtu wa watu?" Akamfuata. Eti wewe kaka, yule pale anakwambia wewe chizi. Ile hajamaliza kala hii.
Moja. Na
Akaenda kupimwa hospitali, baba yako ubongo umecheza.
na ndio maana kuna muda mwingine ile mbaya zake hazieleweki. Kuna muda mwingine anaficha vikombe vya chai vyote ataka tunyweshe kwenye chupa.
Ana ugonjwa unaitwa bipolar.
Okay.
Anabadilika badilika muda wowote. Kuna wakati anacheka, kuna wakati ananuna. Vitu havieleweki.
Kweli, na ndio maana hapo mzee wangu mimi naomba unisaidie kwa sababu pale kwa baba najua nimekula hasara. Na ndio maana nilipotoka mguu mosi mguu pili nikakufuata wewe uweze kunisaidia mzee wangu.
Sasa mimi ningekupata wapi kama ungekufa hivi? Eh? Bushra. Kama nilivyokuambia kwamba mimi nina nia ya kweli na wewe. Na ndio maana leo kwa mara ya kwanza nyumbani kwangu anaingia watoto wa kike. Okay, sasa kwa nini umekataa nisikupeleke?
Baby, usiwe na wasiwasi bwana. Mimi nitachukua boda hapo mbele, wewe hata usijali kuhusu mimi.
Yaani kweli upande boda? Gari tunao, unataka kupanda boda?
Nimeridhika.
Okay. Bye.
Baby, nakupenda, tafadhali usije kuwa kama wanaume wengine.
Usihofu. Sawa. Okay, bye. Bye basi nipanda kucheck.
Bye.
Sawa, ukifika niambie.
Asante.
Msalimie dada.
Mimi nikushauri kitu kimoja, kama hasara ushakula tayari, ila usinywe maji kwa sababu utaishiba.
Kweli.
Naomba mimi nikusaidie kama ulivyoniomba wewe.
Sawa sawa.
Nitatoka hapa, tutaenda kwa huyo mzee kama ulivyozungumza, ni mtu mzuri, anataka ufanye kazi, lakini hivyo vigezo vyote mimi nitaenda kutambulisha kama mtu wako wa karibu, haina shida. Na barua tutaenda nayo, vitambulisho na picha na kila kitu. Hii itakuwa afadhali kwa sababu utakuwa unakaa sehemu nzuri, lakini pia una mshahara wako.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Alafu mimi mama yako nitazungumza naye.
Kweli majina yanaendana na tabia. Unajua nilikuwa nashangaa sana watu wanapokuita mweupe mweupe, nilikuwa najiuliza hiyo mweupe ni nini? Kumbe hata roho yako pia ni nyeupe. Shukrani bwana mzee wangu.
Haina shida.
Mungu akuweke bwana. Ukijikua udondokee Dubai.
Haina shida. Mwanangu bwana na wewe bwana. Basi sasa ngoja nimpigie simu mwenyekiti, twende tukatafute barua pale.
Ah, sawa mzee wangu.
Sawa eh? Ukipata barua pale, kazi bwana unapata. Ila babako nitamkanya.
Na nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza, lazima nikupe mzee wangu.
Wewe muongo.
Haji, unatoka wapi?
Nani?
Yaani unaacha lindo lako na kwenda kunywa pombe? Haji, umelewa?
Situmii kilevi.
Umefikia huko sasa hivi?
Situmii kilevi, yaani amuna jirani, kuna jirani
Yaani unaacha kazi, umeona kazini kwako unakwenda kutembelea jirani, alafu unaambia hujalewa. Nyanyua mguu mmoja juu. Simamia mguu.
kushoto kulia.
Nimekwambia nyanyua mguu mmoja. Haji, unanizoea si ndio?
Au nini, meweza bosi.
Haji, unanizoea si ndio? Unanichukulia poa? Yaani unaacha lindo lako unakwenda kutembea.
Bahati mbaya bosi. Bahati mbaya bosi.
Wakiiba ndani humu.
Yes, kichwa yangu imeharibika kitu.
Wewe si nakwambia uko sawa wewe, unabisha. Sasa hivi umeingia kwenye pombe si ndio? Haji, hakuna kitu umenikwaza kama hichi.
Yaani si future si yani kama
Nakwambia kitu kimoja Haji.
Kama kuna kitu kinakukwaza ni bora uniambie. Sitaki hii hali. Na kama unajiona unataka kulewa, naomba niambie, tafuta mlinzi mwingine hapa. Pamekushinda, si ndio?
Kazi nataka, kazi yangu nataka kazi iendelee. Hii imepita tu, imepita kabisa kabisa. Hapa ukisema sawa, endelea kazi, ninaimarisha ulinzi. Hakuna kupita getini wala kuruka ukuta, namshughulikia.
Kwambie kitu. Nikwambie kitu. Leo iwe mwanzo na iwe mwisho.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.
Unakubali kuingia kwenye swala la uzazi feki wakati mwanao hapa nyumbani amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha? Wewe umemfukuza na hajulikani alipo. Hushughulikii swala la mwanao, unakubali kuingia kwenye mkataba wa nani wa uzazi feki.
Hivi wewe naye mke wangu una akili sawa sawa wewe? Tushughulikie swala la mtu ambaye katoroka mwenyewe pasipo kuwaga, kaondoka kwa miguu yake miwili kwenda kujitafutia maisha. Tuache kutafuta pesa, tutengeneze hela, tumfikirie mtu ambaye yuko huko anakula starehe zake.
Baba Chandimu, Baba Chandimu, uwe muelewa mume wangu.
Mama Chandimu.
Umenisikia eh? Yule mtoto ni mdogo sana, nishakwambia. Sisi sio wagumba wa kuingia kwenye uzazi feki, tafadhali.
Halafu
Mimi hilo swala silikubali na siko tayari nalo.
aha. Nasema hivi, sio kwamba tunaingia katika uzazi feki. Tunachotengeneza ni pesa, ni sehemu ya utafutaji wa riziki zangu. Riziki zangu ni za shida, nazipata mikononi mwa mtu. Alafu jamii ya sasa hivi, kama Chandimu huko alipo, angekuwa na baya lolote, kuna Instagram, kuna mambo ya mitandao ya kijamii, wangempiga picha, tungeona kwenye vyombo vya habari, angetangazwa. Hajaokotwa mtu yoyote, hatujasikia taarifa ya mtu kupotea kokote. Jogoo kaitikia huko, yule ni wa kiume na anatafuta maisha. Nasemaje? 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 Ni hivi, ukubali ni hivyo hivyo, ukatae ni hivyo hivyo. Nitakachokifanya ni kuanzia sasa hivi. Umekataa kuingia katika dini, utaliwa na wali, hauna muda. Napokea barua hapo, utakuwa ni sehemu ya kitoweo. Umekataa kuingia katika dili, nitakachokifanya ni kukupa taarifa za mwendelezo tu kwamba leo tunapokea barua, kesho harusi, kesho kutwa mambo mengine yanaendelea. Utake usitake, nishakuwa baba feki na yaani wewe kuchinjwa pale pale tena unavyopiga kelele katikati ya maongezi yangu na unaniuzi. Harusi ipo na ubaba feki upo na shughuli itafungwa.
Labda mimi niwe sio mama Chandimu. Kama mimi mama Chandimu hapa, wewe fungu ya harusi. Nakwambia kabisa. Kwa sababu wewe ni mume wangu na mimi ndio mkeo. Kwa nini mimi napokushauri huko pamoja na mimi? Una matatizo gani wewe mzee? Eh?
Mie matatizo yangu ya jui, njoo nikuonyeshe.
Wewe siyajui. Wapi?
Njoo ndani, njoo ndani.
Ah, hebu niache.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.